Vipi mambo? Wazima? Mbona sasa mechi mmeipa mgongo? Sema chochote basi.
Hamna, tumechoka tu.
Mmechoka.
Tumechoka kusimama.
Mmebahatika kweli kuangalia hata kinachoendelea huko?
Hata tuone, tunaona wengi si wafupi.
Ah, wewe una ufupi gani hapo? Mbona kama mrefu?
Fupi. Unaniangalia kwa wasiwasi.
Timu gani wewe leo unashangilia au hujui hata inaocheza ni ipi?
Sijui timu gani zinacheza. Sijui timu gani zinacheza.
Unafunga?
Eh.
Una hapa umekuja kwa ajili ya mechi au kupoteza poteza muda wa daku kidogo ufike?
Kupoteza poteza muda.
Daku nakulaga saa ngapi?
Kushusha futari.
Shusha futari.
Eh.
Afu daku nakulaga saa ngapi?
Saa 8, saa 9.
Saa 8, saa 9. Sawa. Ukipata nafasi ya kukutana na mtu ambaye ni maarufu, ambaye unaimpenda, ambaye ni role model wako sana, unaweza ukamwambia nini maybe? Ni nani kwanza?
Role model wangu. Role model wangu Zuchu.
Zuchu. Zuchu nampenda Haya, mara pa umekutana naye huyu hapa, unaweza kumwambia nini?
sana. Nitamwambia nampenda, namuappreciate, anatuhamasisha na sisi wadogo zake kupambana. Hivyo.
Unapenda nyimbo zake?
Eh?
Unapenda nyimbo zake?
Ndio.
Unaweza kuimba hata mmoja kweli?
Sauti ya kuimbia ndo sina.
Nyimbo gani unaipenda kutoka kwake?
Makonzi.
Na nini?
Makonzi.
Makonzi.
Mbona Makonzi?
Makonzi ndio wimbo gani?
Wa Zuchu unaitwa Makonzi.
Unaitwa Makonzi mpya ama ni wa zamani?
Ah, zamani.
Wa zamani kidogo.
Zamani. Swali lingine ambalo lipo nje na hizo issue, sawa? Hivi huwa mnatumia formula gani kumfahamu mwanaume mwenye hela hata kama hujaongea naye?
Siku moja.
Eh, yani ukimwona tu hivi unajua kabisa. Mnatumia formula gani kumfahamu?
Mwenye hela anaonekana shehe. Mwenye hela anaonekana, hajifichi.
Wewe macho yako anaona hela kwenye mifuko ya watu.
Hata usipomwona mfuko, ukimtazama tu hivi unaona huyu ana hela, huyu ana hela.
Nataka nijue hiyo kanuni unaoitumia wewe, wafundishe wanawake wenzako, wewe wenzako wengine hawajui.
Ah, kuna wengine wakitazama hawaoni, alafu kuna sisi tukiangalia tunawafahamu wanaume, tunaona huyu ana hela, huyu ana hela.
Ah, yupoje mwenye hela, anaonekanaje? Unajua kuna wengine hawana hela lakini hawaonekani kama hivyo unavyofikiri.
Na hata ambaye hana hela au ambaye ana hela afu anaonekana kawaida, anajulikana. Yaani kuna vitu havijifichi. Ukimwangalia tu hata kama amejiweka kawaida, lakini unajua kabisa huyo yuko kawaida lakini ana pesa.
Wewe rafiki yangu msaidie. Hebu tuambie wewe unatumia kanuni gani? Niambie.
Si nisemeje, ila kuna wale ambao wanataka, unajua kuna mtu ukimuona unasema kabisa huyu na wewe, yani ni hela lakini ya baadaye, hata kama ana ni hela ya baadaye, yani kwamba yani the way anavyojiweka.
Hela baadaye. Unaona hadi future za watu. Ah! Hebu mimi niangalie, hebu ukiniona huko mbele unanionaje?
Yeah,
Ni hela baadaye au nini?
Sio yani sababu yani nikimaanisha kwamba yani kuna wale bwana tuseme yani kuna mtu yani the way mtu anavyojiweka unasema au utafutaji wake anavyojiweka unasema bwana huyu.
Sasa mimi nataka nijue kanuni ambayo formula ambayo huwa mnaitumia kusema huyu ana hela huyu. Mnatumia kanuni gani? Yaani formula hiyo hapo katikati imekaaje?
Unaenda?
Formula tu. Ni kwamba labda anavaa, labda amevaa vizuri au anaongea vizuri au hana maneno mengi. Yaani kivipi? Yaani huwa mnatumia formula gani kujua huyu ana hela?
Yani sijui nikwambieje. Kila mtu ana nini yake tunasema. Yani kila mtu ana muonekano wake, kila mtu anavyoangalia. Kwa hiyo yani ni siri zetu. Kila mtu ana mbinu zake.
Kila mtu ana mbinu zake. Siri ya kambi.
Kabisa.
Hutaki wenzio apate wenye hela?
Watufuate private.
Okay, kuna issue nyingine ambayo hapa katikati inaendelea, sawa? Mfano sasa hivi watu wengi wamefunga, kila kitu kimetulia. Watu hawarukiruki sana, hawaendi sehemu sana za starehe na nini, sawa? Kwa nini baada ya mfungo kuisha hizo sehemu huwa ni zinajaa sana? Bar, guest, club. Kwa nini baada tu ya mfungo kama kuna watu huwa wamepania? Kwa nini? Kwa nini tusiendelee kuishi haya maisha tunaoishi sasa hivi? Kwa nini unahisi shida labda ni nini?
Sema kweli mimi sijui, kwa sababu hata mimi mwenyewe sio mpenzi wa hivyo vitu.
Sio?
Sio mpenzi wa hivyo vitu.
Sio mpenzi wa hivyo vitu.
Unazungumziaje hilo swala? Unafahamu kwamba huwa inatokea hivi?
Yeah, kila mtu na hobi yake. Yaani kwamba yani kila mtu na hobi yake, kila mtu anachokipenda. Hivyo yani.
Wewe sio mtu wa klabu, mashisha manini utumii? Ah, mashallah, mtoto mzuri.
Asante.
Rafiki yangu wewe, hata sijapiga na story. Naomba nikuulize basi kitu, sawa? Naomba nikuulize kitu, sawa? Mfano, sawa, sasa hivi ungekuwa na date na boyfriend wa Kikristo, sawa? Akakuita kwake ukamtembelee, upo tayari kwenda katika hichi kipindi cha mwezi wa Ramadhani?
Yaani hata angekuwa Muislamu nisingeenda. Angekuwa Mkristo, angekuwa Muislamu siwezi kuenda.
Kwenda kumtembelea, si amekumisi, hajakuona siku nyingi.
Yaani hata nikikutana naye siwezi, sitaki, yani mazoea.
Ah, hutaki mazoea?
Eh,
Na sasa kama kweli hautaki mazoea, vipi kuhusu swala la huduma? Kama sasa mna date, anaruhusiwa kuendelea kutoa huduma kabla hajakuvisha pete wala kukuoa? Anaruhusiwa?
hairuhusiwi. Yaani siwezi kuchukua chochote kinachomhusu yeye.
Kweli?
Ana kabisa.
Wow, jambo zuri, nimefurahi.
Nitafanya kazi tu, nitatafuta hela zangu.
Lakini sio za mwanaume ambaye hajakuoa kwenye hichi kipindi.
Haiwezi kuwezekana.
Eti wewe una vipi, unaweza?
Kufanyaje? Kuchukua hela za mwanaume ambaye
Sasa hivi ungekuwa na mwanaume unayedate naye, sawa, hajakutolea, hajakuvisha pete wala hajakuoa. Je, hela zake matumizi anaruhusiwa kuendelea kutoa?
Haruhusiwi.
Haruhusiwi.
Mpaka awe mume. Hawala, sijui mchepuko, sijui boyfriend, haramu.
200,000 imeingia pa. Baby njoo nione tu nimekumiss, tupige story.
Sitoi.
Nairudisha, haramu.
Wewe pia unarudisha?
narudisha.
Unarudisha 200,000?
Eh, narudisha.
300,000?
Hata 500,000 unarudisha.
Narudisha hata iwe milioni.
Sababu utakuwa ufundi unashinda njaa.
Kwa nini nitumie ya nini?
Unakula hela
Hela ya
Kwani na yeye anakuwa hajui sheria za dini?
ya haramu.
abaya sasa utaipata wapi rafiki yangu?
Fanye kazi.
Tunafanya kazi tunaondoka kwa pesa zetu.
La kununuliwa je?
Hatutaki.
Asubirie Ramadhani iishe.
Utajuaje kama tushanunuliwa kabla ya Idi au kabla ya Ramadhani?
Lakini simelivaa la kutoka kwake.
Ah ah, sijavaa. Tunavaa kwenye Idi. Na ni kabla ya Ramadhani.
Ulilivaa.
Ah ah.
Sasa umelitunza hilo abaya ulonunuliwa na huyo mwanaume kwa ajili ya Idi.
Hujanielewa. Ehe, hapo ni kabla ya nini? Kabla ya Ramadhani. Si basi.
Unyama. Ah, we mjanja, huyo ana mahesabu, ana kanuni yake.
Ana mahesabu marefu.
Lazima aweke mikakati.
Anaweka mikakati vizuri. Okay jamani, nafurahi sana kupiga story na nyie. Sawa?
Sawa. Kitu cha mwisho.
Ndiyo. Haya.
Mimi nampenda msanii wangu Gigy Money.
Msanii wako nani?
Gigy Money.
Gigy Money, unampenda sana?
I love it so much.
Kitu gani kutoka kwa Gigy Money unakipenda sana? Yaani hadi unashindwa kujizuia?
Kitu ambacho kimenifurahisha yeye kuslim.
Slim.
Yes, kuwa Muislamu.
Hicho ndio kitu ambacho kinakuvutia zaidi.
Yaani always nampenda, lakini sasa hivi kafanya nimezidisha mapenzi kwake.
Gigy Money, kuna shabiki wako huku anakupenda sana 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 hadi kakuweka wallpaper kwenye simu yako. So shabiki yako namba 1. So una kipi cha kumwambia?
Anachomuomba afate sheria za dini, aendelee kujifunza, asichoke. Dini yetu sio ngumu, japo watu wanapenda kusema oh, Waislamu dini yao ngumu. Hapana, dini ni rahisi, aendelee kujifunza na sisi tunampenda na tunampa support.
Unapenda nyimbo zake?
Kila kitu anachofanya mimi,
Unapenda nyimbo zake au yale makikikiki yake yani yale?
yani mimi najua duniani hakuna mtu ambaye akosei. Yeye mwenyewe binadamu anapitiwa, sometimes anapata skendo mbaya, sometimes nzuri, lakini anapopata baya mtu akimrekebisha anarekebishika. Kwa hivyo vyote ni mapito, tumuombee tu.
Zimefika. Gigy Money, pokea salamu kutoka kwa shabiki yako ambaye nimemkuta hapa Samia.